Hakuna kingine zaidi ya mapenzi tu.
Unafikiri nikikupa unachokihitaji utaacha kunisumbua sumbua? Maana lengo langu ni kuridhishe ili niondoe usumbufu wangu.
Si vibaya.
Okay. Basi subiri nijiandae ili tuweze kwenda.
Vipi tena? Kulikoni? Huyu sio mwizi. Huyu ndo fundi ambaye nilimwagiza aje kutengeneza ile gari. Pole sana.
Asante, asante.
Pole.
Asante.
Gari iko. Na taarifa nilikwambia kabisa. Pole sana.
Asante, asante.
Pole. Gari iko.
Asante.
Kaka, hii simu hapa ulipoiweka sio sehemu salama.
Halo.
Mambo vipi kipenzi changu?
Nani kipenzi chako? Wewe mjinga nini wewe? Alafu nishakwambia usinipende kunifuatafuata. Kwani unapenda kunifuatafuata maisha yangu wewe? Kwani unataka kunielewa? Eh?
Hivi kukuita kipenzi changu alini? Ndio na shauti kiasi hicho?
Nimeshakwambia sitaki unisumbue. Alafu iwe mwanzo na mwisho kunifuatafuata, mpumbavu mkubwa wewe.
Mbona unaiweka vibaya tu hii simu?
Alafu mimi simu yenyewe hata sijui thamani yake kwanza. Kwa hiyo ikiharibika, isipoharibika, potelea mbali. Sijanunua mimi.
Kwa hiyo unataka kusema huyu mwanamke aliyepiga ndo ambaye amekununulia hii simu?
Bila shaka. Yaani wewe mwanamke luba kweli kweli yani. Yaani kang'ang'ania kama nimezaliwa naye tumbo moja. Kaka. Vipi? Yaani unaelekea haupo hapa kabisa yani.
Yaani kama ulikuwepo, hii gari imenivuruga kabisa akili yangu.
Pole sana. Hebu piga start hapo kwanza. Jaribu mara moja.
Shikamoo baba.
Ah, marhaba mwanangu. Karibu.
Asante.
Karibu.
Baba, acha hiyo kazi nikusaidie, nitaifanya mimi.
Ah, hapana mwanangu. Nafanya mazoezi. Mazoezi tu.
Hapana, mazoezi utafanya siku nyingine. Hii kazi leo acha niifanye mimi. Siku nyingine wewe unaniita, nakusaidia tu.
Ni kweli mwanangu. Hofu yangu mazoea yakipita uwezo wa kufikiri, Jenga upofu wa fikra. Na ndio maana mtu ulitupa bati imara kisa kazoea kuti.
Baba, maneno mazito. Mbaya zaidi, sijui hata maana yake.
Sikupenda nisaidiwe kupika. Na vile vile kuna siku naweza nikapika nikaona siko sawa, kwa vile nimezoea upishi wako.
Kuhusu ile babangu, wala usihofu. Na kingine, naomba nikuulize swali, lakini samahani babangu.
Kuuliza sio kosa. Atakaye kulaumu kwa kuuliza ana mapungufu huyo mama.
Kwa nijuavyo mimi, baba ndio kiongozi kwa mtoto wa kiume. Kama kweli ni hivyo, na wewe una mtoto wa kiume, mbaya zaidi, ndani mko wawili tu. Kwa nini usimshauri mwanao kuoa?
Unajua kipindi hiki cha kwenda na wakati kimefanya maadili kumomonyoka sana. Kwa maadili ya kipindi kile cha uvulana wetu, ukionekana umekuwa na kuweza kuyakabili majukumu, basi unatafutiwa mke unaoa. Lakini kipindi hiki utasikia mara hili mara lile.
Kama ulikutana na tamaduni hizo kutoka kwa wazazi wako, kwa nini mwanao afuate utamaduni wake?
Wewe ulitaka mimi nifanyeje? Labda
Kwa fikira zangu mimi ndogo, wewe ndio kumtafutia mke.
sikatai kuna tatizo hapo, lakini nitampata wapi mke katika dunia hii ya sasa mama?
Kwani mimi sifai kuwa mkweo?
Wewe?
Mbona unastuka hivyo? Sifai kuwa mkweo?
Hapana, sina maana hiyo.
Nisikilize mama. Hichi nafikiri ndio kikao cha mwisho kwetu. Na kwa mazingira ya kawaida kiwe kikao cha mwisho katika kufanya maamuzi. Tumeshakaa vikao vingi na mara nyingi itakuwa malumbano. Sasa hichi cha leo naomba kitengeneze njia ya maamuzi. Kama mlengo atakuwa amesimama katika misimamo yake ile ile, basi hakuna jinsi lifanyike litakalowezekana.
Mimi niseme nawaheshimu sana, tena zaidi ya sana, lakini sijaona sababu ambayo itanifanya nisiolewe na Mr. Ali.
Kufanya mjadala na wewe hatuna maana mbaya kwamba ya kuyakatisha mahusiano yenu. Isipokuwa mimi nakumbuka kikao cha mwisho mazungumzo aliyozungumza kakaako. Moyo wangu umekuwa mzito sana kwa hii harusi yako.
Kwani mama, hofu yako iko wapi?
Kabila la huyu mwanamume linapiga sana wanawake. Mkumbuke kuna silka na hulka. Hulka haitibiki.
Sio wote mama. Mbona Mr. Ali ni mtu mmoja smart sana, halafu isitoshe ni mtu ambaye ameenda shule, hawezi akawa na itikadi za kikabila.
Mama, unajua tunachokifanya hapa ni sawa sana tunapaka rangi. Unafikiri nini matokeo yake? Labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Wewe bado hujajua. Na ndio maana unazungumza haya. Labda tuende kidogo sanjari na wahenga. Wahenga wanasema kuwa mtoto akililia wembe.
Mpe umkate.
Mimi naamini kabisa kupitia donda au kovu atakalokuwa nalitazama, basi itakuwa funzo katika maisha yake.
Kwa nini unaniwazia mabaya kakaangu? Kwani mimi nimeroja kitu gani?
Sina maana mbaya mdogo wangu, na wala sina nia mbaya. Si unanielewa mdogo wangu? Isipokuwa wewe hujajua mapenzi ni mchezo mchafu sana. Yanapoanza kushamili na kumea kwa wawili wapendanao, huwa yana furaha kubwa na matamu zaidi ya asali. Lakini pindi yanapochacha huwa ni machungu zaidi ya shuka. Mdogo wangu, mapenzi ni vizuri kuyaona kwenye filamu. Mapenzi vizuri kuyasoma kwenye vitabu. Mapenzi Lakini ni hatari sana yatakapokuwa yametokea. Hiyo ni hatari kubwa sana. Tunaona watu wanajiua, wanapata mitihani mbalimbali, yote yanatokana na mapenzi.
Mimi sitaki kusema maneno mazito mwanangu, nisije nikakutia mikosi bwana. Uamuzi unao mwenyewe, maana yote yaliyosemwa hapa yana maana. Sasa una hiari ya kuamua unavyotaka.
Sina maamuzi mengine. Nampenda Mr. Ali.
Sawa, mimi nasema mama, tuongee lakini tuje tufike mwisho. Kwa kuwa mlengwa amesimama kwenye misimamo yake, mimi nafikiri ni wazo zuri. Cha kufanya kwa sasa, mimi nitaandika majibu, nitamuita mshenga aje achukue majibu yake, basi tutaendelea na taratibu zingine za harusi.
Sawa.
Usijali mdogo wangu, tuko pamoja na hakuna kitakachoharibika. Sawa, kuwa na amani.
Kiukweli mimi nakosa raha sana kuona barua yangu kwa nini imekuwa na migongano kiasi hiki. Pia ninajiuliza ikiwa wewe muolewaji umenichagua mimi au ndugu zako kwa nini wanikatae? Hapana. Hapa ipo sababu kubwa tu na wewe unaifahamu ila hujataka kuniambia.
Hakuna sababu nyingine yoyote isipokuwa rafiki wa kaka yangu ana ndugu yake anaishi Kenya. Alimuomba mtafutie mchumba. Kwa hiyo akawa ameongea na kaka yangu. Siku ambayo ulileta yeye barua, na yeye siku hiyo hiyo akawa ameleta barua. Kwa hiyo zikawa zimegongana, na ndio maana unaona kuna migongano.
Unajua nini? Kama itatokea mimi nikashindwa kukuoa wewe, basi nitakuwa sina sababu ya kuendelea kuishi.
Sio wewe tu Mr. Ali, hata mimi siwezi kuishi bila wewe.
Nikwambie kitu. Yaani kiukweli mimi siku ambayo nitakuwa na amani ni siku mshenga wangu atakapokuja kuniambia kwamba barua yangu ya posa imekubaliwa. Basi.
Usiumize kichwa juu ya hilo. Kiukweli nimepanga kuitetemesha familia yangu kwa kiwango kikubwa sana, na ninaamini baada ya tukio hilo hakuna mtu yoyote atakayepinga maamuzi yangu.
Si unajua dunia haina siri eh? Kwa hiyo tukio lolote ambalo utalifanya kwa ajili ya kudhihirisha mapenzi yako kwangu, naamini litasikika.
Jiandae kusikia taarifa nzito juu ya maamuzi nitakayotangaza kwenye familia yangu. Sio siri Mr. Ali, upendo wangu kwako hautoshi kujielezea, na kama nitapewa fursa ya kujieleza, basi simulizi yangu itakuwa inaendelea mwezi mzima, lakini bado itakuwa haitoshi. Simulizi itakuwa inaendelea kama tamthilia ya Kikorea.
Umezungumza maneno mazuri sana na yamenipa faraja kubwa. Sasa nitaamini vipi hicho unachokizungumza mbele yangu? Pole sana mke wangu. Najua ni kitu gani kinachokufanya umwage chozi kiasi. Naomba unisamehe kwa kutokukupa taarifa mapema. Leo nilikuwa na kazi nyingi sana na ndizo zilizopelekea nisichelewe kurudi.
Kiukweli umeniumiza sana kwa tukio hilo.
Naelewa. Naelewa kwa sababu sio kawaida yangu. Vipi lakini umeisha kula?
Hapana mume wangu, mimi siwezi kula usiku bila wewe.
Ni kweli unachokisema mke wangu. Pia nashukuru sana kwa kunijali. Ila siku nyingine ikitokea nimechelewa kiasi hiki, tafadhali nakuomba wewe kula. Unaona ulivyokaa na njaa kwa muda mrefu namna hiyo. Unajua sio vizuri, pia ni hatari kwa afya yako.
Nashindwa mume wangu. Nifanye hivyo niwe na uhakika mwenzangu umekula.
Kinyume na hivyo siwezi, mume wangu.
Mai, mke wangu, najua wewe ndo chaguo langu na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupokea dua langu kama vile ambavyo mimi nilikuwa nataka. Nakupenda sana mke wangu.
Asante mume wangu. Naomba unisubiri nikuandalie maji ya kuoga.
Hiki ni kikao muhimu sana mwanangu, kikao cha baba na mwana, na lengo kuu ni kutaka kuchomana ndevu. Ushamaliza kucheka bwana? Usicheke bwana, hichi ni kikao cha muhimu na maana yangu utakuja kuielewa baada ya mazungumzo yetu kuchanganya.
Nakusikiza mzee.
Hivi mwanangu, wewe kama ungeharibika, unajua mimi ningepata shida sana katika maisha yangu hapa mtaani. Ningeishi maisha ya tabu sana. Na kwa nini? Kwa sababu nimezaa mtoto wa kiume. Na kawaida mtu ukizaa mtoto wa kiume inatakiwa ujivune. Na kila mtu inatakiwa aelewe hiki ninachomaanisha.
Ukiwa na maana?
Hakuna kingine. Maana yangu ni kutafutie mke uoe. Kwa sababu sasa hivi kusema ukweli hata marafiki zangu wote mtaani hapa washaanza kuwa na wasiwasi na wewe.
Baba, juu ya hilo naomba unipe muda.
Muda wa nini?
Kila kitu ni mipango. Mimi niko tayari kulifanya hilo hata leo. Tatizo linakuja, huyo mchumba mwenyewe hata sijamwandaa.
Kubwa ninalotaka kujua, huyo mchumba unaye au una?
Mzee wangu, sitaki nikufiche. Mimi sina kabisa mwanamke na sikutaka kujiingiza kwenye masuala ya wanawake wakati huu.
Hilo sio tatizo. Kwa sababu maisha unayoishi wewe mwanangu hayana tofauti na maisha niliyokuwa naishi mimi baba yako. Mimi nikiwa na umri wako nilionekana kudharau kabisa mambo hayo. Ndipo babu yako akanitafutia mke ambaye ni mama yako wewe. Na kwa taarifa yako mwanangu, sikuwa na mapenzi naye kabisa mama yako. Lakini kwa kuheshimu hekima za baba nilimuoa mama yako. Na kwa kweli niliona matunda yake. Nimeishi naye mpaka alipofariki. Na ndiyo maana sitaki kuoa kabisa.
Aha. Kumbe hiyo ni sababu ya wewe kutokuoa.
Huko tusiende. Kama nilivyokuambia, kwa jinsi nilivyoishi na mama yako, yaani kunikumbushia tu mama yako basi nakumbuka mbali sana. Sasa kwa kuwa mimi siku ya leo nataka lengo langu liwe na furaha, sitaki kuiharibu, nataka nifurahi, na nitafurahi zaidi endapo nitapata jibu lako wewe kuhusu kuoa.
Sawa mzee wangu, mimi nimekuelewa. Ila kwa mfano nikupa nafasi ya kunichagulia mchumba, unahisi naye atanifaa?
Mbona hilo mimi naona si tatizo. Mimi swala la mchumba naona si tatizo, kwa kuwa kuna binti mmoja hapa mtaani hapa. Huyu binti wanamuita Shaki.
Unasemaje?
Nimesema Shaki.
Mzee wangu, naomba nisikize kwa makini sana.
Siwezi kumuoa mwanamke ambaye nisiyempenda. Yaani mimi muoe Shaki, mimi siwezi. Yaani labda dunia igeuke kuwa chini juu juu chini. Yaani na hapo ni sasa na kulazimisha maji kupanda mlima. Baba, kwa hilo siwezi.
Mimi sikatai. Hadithi hizi kweli zilikuwepo, lakini miaka hiyo ya 47 sio kwa kipindi hiki. Alafu ukizingatia kijana kama uchaguliwe mchumba. Bala kweli mzee wako mkoloni.
Yaani kiukweli mzee wangu kuhusu hilo atanisamehe. Siwezi kumuoa mwanamke ambaye nisiyempenda. Siwezi.
Sasa hapo nikwambie ndugu yangu, kwa ninavyofahamu mimi, huenda ameshakutana na huyo mwanamke akamwambia utaolewa na mwanangu. Sasa hapo mambo yanakuwa marahisi. Huku wanajua mtoto wao ataolewa, upande wa pili baba anajua mwanangu ataoa. Hatari tupu hapo.
Yaani hapo ndugu yangu ndipo ninapoichukia paka nyumba yetu. Wakati mwingine nafikiria natamani niende sehemu nyingine ambayo nikakae tu nipumzishe akili yangu.
Hilo lenye mimi sikushauri. Ndugu yangu, ukifanya hivyo utakuwa umemchanganya zaidi baba yako.
Kikweli mimi sipendana kabisa kugombana na mzee wangu. Ila shauku za yule demu ndio zinasababisha paka mimi nagombana na mzee wangu.
Kwani demu mwenyewe ni nani hasa? Hivi unamfahamu?
Ina maana wewe mjui?
Sasa mimi nitamjuaje?
Hata wewe unamjua. Si yule Shaki.
Shaki.
Kwani wewe ulifikiria demu gani?
Ulikuwa hujamtaja jina ndio maana imenipa tabu mimi kumfahamu. Shaki. Kwenye michepuko tu zilikuwa hazipiti siku mbili, lazima mtagombana. Sasa hiyo ndoa je? Si hatari?
Shikamoo baba.
Marhaba mwanangu, ujambo?
Namshukuru Mungu.
Karibu.
Vipi zoezi letu limekwenda vizuri?
Kiukweli zoezi letu limekuwa gumu sana. Labda nikuhakikishie tu, kwa kuwa tembo hashindwi na mkonga wake, basi na uhakika litawezekana, kwa kuwa liko ndani ya uwezo wangu. Ondoa hofu.
Kiukweli kama nilivyokuambia mzazi wangu, furaha yangu mimi ni kuolewa na mwanao. Nahangaika hivi vyote kwa sababu yeye ndio chaguo la moyo wangu.
Hekima ya mzazi siku zote huwa inapungua pale mwanawe anapokataa kutii amri ya mzazi wake, lakini kwa jinsi nilivyomlea Haridi sidhani kama hili litashindikana. Kuwa na amani.
Sawa baba. Sasa baba, hii utakunywa soda.
Asante. Asante sana mwanangu. Asante sana mama, nashukuru.
Usijali babangu.
Nashukuru sana. Nashukuru sana mwanangu. Umenifaa. Umenifaa. Sasa mimi natoka kidogo.
Sawa.
Tena nakuahidi, siku ikitokea ukaunguza vitu vyangu, tatafuta pa kunibeba. Sikuahidi, ila nitakacho, sio wewe, hata familia yako haitaisahau katika maisha yao. Habari za jioni.
Nzuri. Karibu.
Asante. Vipi, mbona sikuelewi?
Ni kweli. Ila nimeona nijiandae kabisa ili pindi utakapokuja tu niombe ruksa yako ili niende kumuona mama.
Wazo lako sio baya, lakini nafikiri ni vizuri kama tutaenda wote. Si unajua siku nyingi hatujawatembelea wazee.
Sawa. Tunaweza kwenda.
Samahani. Kwa leo kwa upande wangu haitawezekana. Muda umekwenda sana, alafu nimechoka sana, nilikuwa na kazi nyingi.
Hiyo itakuwa ngumu hata kwa upande wangu. Mama amenipigia simu anataka niende. Nikaona si heshima kwenda bila kupata ruksa yako. Na kushangaa unanikatalia kwenda kumuona mama yako.
Hivi ujasiri wa wewe kunijibu kama unavyotaka umetoa?
Naomba unisamehe.
Siwezi kujikaanga kwa mafuta yangu mwenyewe. Wewe unataka uende huko ukazungumze nini na wazazi wako?
Mume wangu, unahisi nitaenda kuzungumza nini na wazazi wangu hali ya kuwa hakuna kitu chochote tulichokosana?
Hii ni sauti ya mwisho. Hakuna kutoka hapa kwenda kwa wazazi wako mpaka siku nitakayopanga mimi, tunakwenda wote, sawa? Napumzika.
Pole sana.
Asante.
Umetoka wapi saizi na mabegi?
Kwanza nishukuru kwa msaada wako. Pili, mimi nina matatizo na mume wangu. Na hapa nilikuwa na safari ya kwenda nyumbani, ingawa najua atanifuata. Ningekuwa na sehemu ya kwenda angalau siku mbili tatu, ningeenda.
Asante Mungu. Labda niseme kitu kimoja. Kila kitu kipo ndani ya uwezo wangu. Wala usijali.
Nitashukuru, ila sitopenda kukaa chumba kimoja na mtu yoyote.
Wala usiumize kichwa kuhusu hilo. Kitu ambacho mimi nahitaji kutoka kwako kwamba kuhakikisha umekaa sehemu salama na amani. Hiyo ndio furaha yangu kwako. Sawa?
Saidie begi. Twende.
Ulichofanya wala sio sahihi. Ila kwa kuwa una shinikizo la mapenzi utajiona kwamba ulichofanya uko sahihi. Cha kuomba ndugu yangu, hii issue iende kimya kimya. Ila ikitokea tukikinuka unaingia hatiani.
Ina maana hukutaka mimi nimsaidie, si ndio maana yako?
Wala hujafanya jambo kwa kumsaidia. Ulipaswa umchukue umpeleke nyumbani kwao watambue msaada uliompa. Lakini hicho ulichokifanya cha kumchukua na wewe kwenda kumpa hifadhi, mimi ndio kinanipa mashaka. Ikitokea kwamba ikajulikana, ndugu yangu, issue itakuwa mara mbili sasa hapa. Na hapo ndio utapoteza kabisa sifa ya wewe kumuokoa na kibaka.
Ah, potelea mbali. Kwa jinsi ninavyompenda Mai, nipo tayari kuingia matatizoni. Kikubwa yeye ajue tu nimeingia matatizoni kwa ajili ya kuokoa maisha yake. Na nitafanya kila kitu akitakacho.
Ndugu yangu. Alafu matatizo ya wanawake walivyo, akitokea tu mume wake, wallahi nakuwa pia anakukana, ili arudi zake kwenye ndoa yake. Kwa sababu wewe usijidanganye kwamba eti kutoka kwenye ndoa yake ndio tayari ana chuki na mume wake, ana chuki na ile ndoa. Hilo unajidanganya.
Kwa hiyo unashauri nifanye nini?
Kwa sasa najua ushauri wangu hauwezi kuwa na maana yoyote. Kwa sababu siku zote mtu akipenda huwa haoni. Hata ukimwambia bana pale mbele kuna shimo tena lina moto, hawezi kukubali. Ila atakapotumbukia akiwa mle chini anaungua, ndo akili itarudi, Musa aliniambia.
Ah, mimi bwana bado ushauri wako sijauelewa.
Khalidi, kaza moyo, muondoe yule mwanamke, arudi kwa mume wake. Kama kweli ameichoka ndoa au hamtaki mume, akadai talaka. Iwapo atapewa talaka, na kuhakikishia mimi na wewe tutakuwa bega kwa bega kuhakikisha unafanikisha hii ndoto. Khalidi, mke wa mtu sumu,
Wazo lako si baya, ila linahitaji ujasiri mkubwa sana.
ndio ujikaze, kwa sababu ninachokiona kwa sasa ni sawa na maiti anamuuguza mgonjwa. Hivyo unategemea mbele kinatokea nini?
Sawa, nitalifanyia kazi.
Shehe, nimeona kimya kimezidi, kwa hiyo nikaona wacha nije nikutembelee kidogo.
Mi nipo salama kabisa, namshukuru Mungu, isipokuwa mitihani midogo midogo ni jambo la kawaida katika maisha ya mwanadamu.
Ana nimeona kimya kimezidi shehe, na sio kawaida yako.
Hivi ikitokea mkeo amekutoroka, hiyo picha inatoa taswira gani ama ishara ipi kwako?
Kabla sijakupa ishara, kwanza unatakiwa ujue kutoroka kwa mwanamke husababishwa na mambo makuu mawili. La kwanza ni usaliti, la pili ni tabia za mume. Na ukichunguza kiundani zaidi utagundua kuwa yote hayo kutokana na mapungufu ya mume.
Hebu dadavua vizuri, inawezekana ukaninyima haki ya kuelewa kipengele hicho.
Ninayemzungumzia hapa ni mwanamke ambaye amekamilika kiadabu na maadili mema, na hakuna kiumbe aliyekuwa mvumilivu kama mwanamke. Mpaka anafikia hatua ya kuchukua maamuzi hayo, basi lipo jambo. Swala la pesa atavumilia kwa namna moja au nyingine, ila manyanyaso na vipigo ni sumu kubwa sana kwa mwanamke.
Kwa mfano,
Wengi wasio na ufahamu wa mapenzi wanajua kupiga ndio kumfunza, kumbe haina msaada zaidi ya kubomoa mapenzi.
Na hatimaye maamuzi huwa ni yake.
Sasa Sheikh Chidi, mbali na vipigo na manyanyaso, wewe unadhani ni njia ipi hasa ya kumtisha mke ili mradi ahofie kufanya michepuko?
Kumtisha na kumpiga, hiyo sio njia sahihi ya kumfanya mke asiwe na michepuko. Ila sauti tamu, sauti ya mahaba, tena yenye kubembeleza, ndiyo huleta amani ndani ya nyumba. Na panapokuwa na amani, usaliti hauwezi kutokea.
Samahani, somo lako linanipa kitu kichwani, na inawezekana kama nitafunguka kwenye linalonisibu nitapata elimu kubwa sana.
Ongea mistari, wala usijali, maana ushauri kama huu upasi kupata kwa muuni, unatakiwa upate kwa mtu mwenye mke au mwenye kuifahamu misingi ya ndoa.
Kiukweli mimi sikufichi, tabia ya vipigo, manyanyaso kwa mke wangu ilikuwa ni kawaida kabisa, lakini siku moja nikaona hii sawa. Nikakaa nikapata wasaa wa kujitafakari, nikagundua mke wangu ana mapenzi ya dhati na mimi. Nikasema na moyo wangu kwamba kuanzia siku ile sitampiga wala kumnyanyasa mke wangu. Endapo chochote kibaya kitatokea, basi tutakaa chini tuzungumze, yaishe ili kuwe na amani. Lakini da, huwezi amini, ni siku hiyo hiyo ndio mke wangu alichukua maamuzi ya kutoroka.
Alishawahi kwenda kukushtaki sehemu yoyote kuhusu kipigo ulichokuwa ukimpa?
Kiukweli hakuwahi kunishtaki wala kumsimulia yeyote habari hizi zilizokuwa zinatokea. Na mara nyingi hata kama mimi ndo ni mkosefu, basi mke wangu atashuka chini, atanipigia goti, ananitaka radhi ili mradi yaishe, tuishi kwa amani.
Sasa fanya mpango wa kumtafuta mkeo ili umuombe radhi kwa yote uliokuwa ukimfanyia, maana kwa wakati huu tuliokuwa nao huwezi kumpata mwanamke mwenye uvumilivu kama huyo.
Nalazimika kufanya kitu.
Mama, kazi niliyokupa umefikia wapi?
Usumize kichwa mzee wangu. Halidi ni mzima kabisa, ila ameamua kuhama ili kupunguza kelele.
Aha. Je, umefanikiwa kufahamu anapolala?
Kwa zoezi hilo nimefeli, ila nilichogundua Halidi anaishi kwa unyonge sana. Kwa kuwa lengo ilikuwa ni ndoa, mimi naona tusilazimishe mlango kuwa dirisha. Kwa kuwa yeye anipendi, tukilazimisha sana anaweza akakubali kwa lengo la kukuridhisha. Baadaye akaja kufanya kitu kikatufanya tujute na kushika kichwa.
Unachosema ni sawa, ila nakuomba ufanye kitu kimoja. Tafuta anapokaa Haridi kisha unielekeze. Sitomlazimisha, ila kwa sasa nitamshauri kisaikolojia. Nataka nimjenge kisaikolojia. Neno hili nataka alitamke yeye mwenyewe Haridi.
Nitaifanya hiyo kazi, ila bado nakusisitiza usimlazimishe. Ikitokea amekubali kwa utashi wake yeye mwenyewe, mimi nitasubiri. Sikufichi mzee wangu, ndoto yangu mimi ipo kwake.
Mama, nyoka mkali kumgonga nguruwe ni matumizi mabaya ya sumu.
Ukiwa na maana
Maana yangu Haridi mimi mwanangu, sipaswi kutumia nguvu nyingi ikiwa nafahamu udhaifu wake. Hiyo kazi niachie mimi. Kikubwa nijue wapi ameweka makazi kwa sasa. Basi.
mzee wangu, maneno unayosema hapo juu nahisi yana uzito mkubwa, Ingawa ukutaka kuyanyambua sana.
Na hilo pia niachie mimi. Kwa sababu shamba la Bwana Heri na mbuzi wa Bwana Heri. Msaada wako kwangu ni kujua analala wapi, anakula wapi.
Sawa, nimekuelewa. Hiyo kazi nitaifanya kesho na majibu tegemea kuyapata kesho.
Basi tuseme inshallah.
Kama itatokea mimi nikashindwa kukuoa wewe, basi nitakuwa sina sababu ya kuendelea kuishi.
Sio wewe tu Mr. Ali, hata mimi siwezi kuishi bila wewe.
Naelewa. Naelewa kwa sababu sio kawaida yangu. Vipi lakini umeisha kula?
Hapana mume wangu, mimi siwezi kula usiku bila wewe.
Ningejua huja baada ya kutokea. Leo nitawaambia nini wazazi wake ili wanielewe? Mke wangu, leo ndio nimezidi kuifahamu thamani yako humu ndani. Ni lazima nipambane kuhakikisha nairudisha furaha yako.
Tetema. Tetema kama shoti. Tetema. Ah, tayari ngoma hiyo. Yeah. Ah. Ah. Woo! Tayari si mchezo wewe. Tayari tupu. Twende tetema. Shoti tetema. Shoti.
Oya Khalid. Oya kaka. Kweli ya leo kali. Leo mbona tetema nyingi? Kila dakika ngapi tetema? Kila dakika ngapi tetema? Vipi ndugu yangu?
Kaka, yaani unauliza makofi kituo cha polisi? Ah. Iko hivyo ndugu yangu.
Sasa mbona hujanipa mkanda? So mimi yule dem namjua yule kwa misimamo yule. Hatari.
Kaka, ni story ndefu sana. Tena leo jioni ameniambia kwamba tunaenda kwa mamake kwenda kunitambulisha. Baada ya hapo tutakuwa tunalala chumba kimoja kama mke na mume vile.
Wewe.
Alafu mpaka talaka itakapotoka ndipo tutakaa chini kutangaza rasmi kuhusu swala zima la ndoa yetu.
Bana, hiyo imekaa vizuri. Lakini ndugu yangu mimi bado nakusisitiza. Mchezo unaocheza ni mchezo hatari mno. Yule bana ni mke wa mtu yule. Ila kwa kuwa ndio tayari umependa, mimi sina la kusema.
Ah. Kaka unaweka kizingiti? Tena kuna kitu nimekumbuka. Yaani kuhusu hilo usipoteze kabisa muda wako kunishauri. Hasa kwa kipindi hiki. Naona kabisa nakwenda kushinda goli hili hapa, mpira huu hapa, ndani ya 18, waya. Waya. Kagere, kagere, kagere. Kaka hapo haiwezekani.
Ah, wala usipate tabu juu ya hilo. Kwa sababu mimi wewe Khalid mimi nimeshakufahamu. Udhaifu wako tayari uko kwenye akili zangu. Kamwe nakwambia siwezi kukosana na wewe eti kisa yule mwanamke yule. Matokeo yake mwisho wake utanifikiria vibaya. Wakati mume wake sina hata ujamaa naye mimi.
Labda mimi nikuulize kitu kimoja tu ndugu yangu. Kwani wewe kinakuuma nini hasa mimi ninapokuwa na mali? Kinakuuma nini?
Mimi hakuna kinachoniuma ndugu yangu. Nafanya hivyo kwa sababu najua goes around comes around. Siku zote ubaya unalipwa na ubaya.
Kaka, potelea mbali. Siku zote uchawi hauendi kwa mentali.
Okay.
Watu kagere.
Yangu macho.
Waya. Wewe.
Yangu macho.
Ah, wewe baki hivyo ndugu yangu. Hatari. Ah, tetema.
Ndiyo mwanangu. Jamani, mbona tunaishi kama wanyama eh? Hata hatujuliani hali. Hata nyumbani hutaki kuja mwanangu. Kuna nini nilichokukosea? Eh? Hebu kuwa mwazi. Mimi niko tayari kuomba radhi kama lipo nililokukosea nikilifahamu. Eh?
Huna kosa lolote ulilonifanyia mama. Ni mitihani tu ya dunia ndio kikwazo.
Bado unazidi kunikosea. Mie ndio mama yako. Natakiwa kujua matatizo yako ili niweze kujua nikusaidieje. Eh?
Nisamehe mama yangu. Nahitaji kukutana na wewe ili tupate kuongea mengi. Bado nahitaji ushauri wako mama yangu.
Wala sijakukusudia kukufanyia kitu chochote kibaya. Mai mke wangu. Tangu siku uliondoka nimegundua umuhimu wako mkubwa sana. Na nimejiapiza endapo utarudi nyumbani kuishi tena na mimi, basi tutaishi kwa amani, mapenzi na wema mwingi sana. Tafadhali, wewe ndio mke wangu wa ndoto.
Kwa jinsi ulivyonitendea, sina imani na wewe tena kuwa unanipenda kwa dhati.
Hebu tafadhali naomba nafasi ya kukuthibitishia kwa vitendo hiki ninachokisema. Naomba unisamehe. Wewe uliumbwa kwa ajili yangu na wala sihitaji kukupoteza. Tafadhali naomba uonyeshe kwamba umenisamehe.
Kiukweli hata mimi nakupenda sana. Na sikutegemea kukukosa kwenye maisha yangu. Lakini tegemea kufanya hivyo kutokana na tulivyokuwa ukinifanyia, kutokana na kuitunza thamani yako kwa muda mwingi, na matokeo yake niliambulia vipigo na masimango, mtoto yatima na kukosa pa kukimbilia.
Huko umefika mbali sana, na hii si sehemu sahihi ya mimi na wewe kuongea. Na kuomba mke wangu, twende nyumbani kwetu tukayazungumze. Naamini yataisha na tutakuwa vizuri tu.
Sawa, ila naomba usubiri kidogo. Halidi,
Habari yako?
Safi sana.
huyu ndo mtu pekee alionisaidia baada ya kutoka nyumbani kwako.
Bwana, asante sana.
Usijali, usijali.
Nashukuru sana kwa kumtunza shemeji yako.
Wala usijali.
Huyu ndo mume wangu. Halidi, usizibe pengo kwa jina la kutengeneza, ila nakuomba ulipambe pengo lako kwa tabasamu ili kuficha udhaifu ulionao. Shaki ni mwanamke wa ndoto yako. Utazunguka na kupoteza muda bure. Nawatakia maisha mema, ila kuanzia leo mimi ni ndugu yenu. Tafadhali naomba chochote kitakachotokea msisite kunipa taarifa. Nawatakia maisha mema.
Kama alivyosema mke wangu, nyinyi sasa hivi tumeshakuwa ndugu. Kwa hiyo mkipata nafasi karibuni nyumbani, na mimi nitatenga muda nitakuja na mke wangu ili nipafahamu mnapoishi.
Sawa.
Asante sana.
Haina shida.
Kwaherini.
Asante.
Umeona? Umekubali maneno yangu? Hao ndo wanawake.
Sitaki kukumbuka ya nyuma, ila nilichojifunza kwamba kila kitu kinatokea kwa sababu. Ndio maana ulivyoondoka hapa nyumbani nimejifunza mambo mengi sana.
Hata mimi nimeumia sana katika ndoa yangu. Nimevumilia mengi. Lengo ni kuiokoa ndoa yangu.
Wangu unanisuta sana. Najiona nina makosa na hatia kubwa sana mbele yako. Kitu nilichogundua, kama nitaruhusu kukupoteza, basi sitakuja kupata mwanamke aliye bora kama ulivyo wewe.
Naomba uniahidi mume wangu, kama utaishi kwa amani na upendo na mimi.
Paswa kunipigia magoti. Mimi kukupenda wewe, kukutunza, kukujali, huo ni wajibu wangu. Na kwa kuwa hili ni jukumu langu, basi ninakuahidi na ninakuhakikishia nitakupenda, nitakutunza na nitakulinda tena kupita hata kipindi tulipokuwa wachumba. Naomba unisamehe mke wangu, tafadhali. Naomba unisamehe.
Asante Mungu kwa kunionyesha njia niliyoipambania kwa muda mrefu. Mume wangu, nimekusamehe.
Asante sana mke wangu. Kwa hakika Mwenyezi Mungu ni mwema sana. Laiti kama angeniacha nikabaki kwenye ule usingizi, basi ningeipoteza nuru katika maisha yangu. Mai, wewe ndio mke mwema kwangu.
Baba, kikweli leo nimekubaliana na maneno yako.
Maneno yapi baba?
Ujeuri umenifanya nijue dunia vizuri. Ila leo na akili. Baba ni baba tu.
Mimi nilijua hilo. Ila nilikuacha nikijua umeenda kujifunza kisha utarudi. Ndio maana sikukutafuta kabisa. Mwanangu, kama umetubu kwa yote yaliyotokea, fanya mpango wa kuoa Shaki.
Lakini baba, hivi umetumia vigezo gani kujua kama ndio chaguo lako?
Shaki ni mwanamke wa ndoto yako, na kwa kuwa nimemchagua mimi baba yako, naamini atakufaa.
Mimi nimekuelewa vizuri. Na nipo tayari kuifanya hivyo.
Asante sana. Asante sana.
Shikamoo baba.
Marhaba, kwema huko?
Kwema.
Shaki mwanangu, kwa nini ulikuwa useme ukweli?
Niliogopa kukuambia ukweli kwa maana nilikuwa mbali kipindi unanipigia simu.
Lakini ulipaswa kuniambia ukweli. Si unajua?
Samahani sana baba.
Lengo la kukuita hapa ni kukufahamisha kwamba kuna posa yako.
Posa? Imetoka wapi hiyo posa?
Posa imetoka kwa Halid Ngeso.
Halid Ngeso?
Na
Digeso.
Jamani, mimi nashukuru kwa ujio wenu. Kwa hiyo nichukue fursa hii tu kuwakaribisheni. Karibuni sana. Nawashukuru sana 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 kwa jinsi mlivyojitoa katika shughuli hii. Nawashukuru sana. Na isiishie kwa mwanangu Haridi. Moyo huo muonyeshe hata kwa wengine, kama kutakuwa na jambo kama hili basi mshirikiane. Labda niseme hivi, Haridi, hakuna atakayekufundisha kutumia kidogo ulicho nacho. Hivi tutashindwaje akili na farasi? Farasi anatambua kimfaacho mtu chake, na ndiyo maana pindi achokapo ukalia goti lake. Maana yangu, tusikate tamaa katika maisha. Kila mtu ana ndoto zake. Kama mwanangu Shaki. Mwanangu Shaki alikuwa na ndoto zake, ingawa Haridi ya kuzitambua ndoto za Shaki. Leo wako wapi? Lakini Mwenyezi Mungu amezionyesha leo. Aya, leo kiko wapi? Eh? Hata nyinyi msiamini, hafifu ya mbalamwezi itasababisha usiku kukwama abadani. Haridi mwanangu, mtunze sana mkeo na kumheshimu. Narudia, mtunze mkeo na kumheshimu. Usimpige mkeo. Kupiga sio kufundisha. Mkanye. Yakizidi yapeleke kwa wazazi wake. Mwanangu Shaki, maneno ninayomwambia Haridi, na wewe pia mtunze na muheshimu sana mumeo. Madogo madogo yamalizeni, yakizidi niletee mimi. Lengo langu muishi maisha ya kihistoria, ndiyo furaha yangu.